Yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na tukisonga mbele, tuzamie hili ambapo wasichana wengi kaunti ya Lamu wanalazimika kutumia vipande vya nguo kuukuu wakati wa hedhi kwa vile wazazi wao na wengi wao hawana uwezo wa kuwanunulia taulo za hedhi. Wengi wao hulazimika kutoenda shuleni wakati wa siku zao za hedhi, hali ambayo huathiri elimu yao. Lakini kuna matumaini ya hali hii kubadilika kutokana na kampeni zinazoendelezwa dhidi ya mimba za utotoni, usafi wa hedhi na mpango wa uhamasishaji wa afya ya uzazi inayoendeshwa na mashirika mbalimbali.
Usiruke kwenye kwa hiyo sete.
Na lengo la mradi wa Mwarakaya Youth Initiative ilikuwa ni kusaidia vijana especially kwa mambo ya SRHR kama ilivyo Kilifi County, mambo ya Chonyi, mambo ya mimba za mapema imekithiri, na tuliona vijana tuje pamoja, tusaidiane, tuangamize hizi mimba za mapema. Tuliona hii kitu iko very hectic, inadorosha elimu, watoto wana drop shule sababu ya mimba.
These challenges that the girls and young women face in the communities normally hinder them from education, from accessing education, income, and also living to their full potential in their day-to-day normal life. As well as today we are here to focus basically on the different taboos that are associated around menstrual hygiene, as well as to talk about the different taboos. There are many, given that we are here in Mwarakaya, we have a lot of cultural taboos around menstrual hygiene. It's a shame for young women or girls to share this with the community, so it brings them down a lot of times.
Mimi katika experience yangu tangu nianze kupata periods, nimekuwa niki experience many challenges kama lack of pads. Time yenye unakuwa kwa periods unakuwa unakosa pads sometimes, unashindwa hata kwenda shule, na challenges nyingi sana zimekuwa zipata wasichana, especially hao wenye wamekuwa adolescent wakiwa.
Kwa siku hii ya leo tuko hapa kushirikiana na wenzetu ambao ni mashirika mengine tofauti tofauti, mashirika ya kijamii. Tuko hii sehemu za Chonyi kujaribu kushirikiana nao kiukamilifu kuhakikisha kwamba siku ya leo ya MHM Day ambayo ni Pre-MHM Day imepata kukamilika kiukamilifu.
Tukirejelea taarifa yetu ya awali, tuvuke tena moja kwa moja kwenye